Yes, mtazamaji wa Power TV, mambo vipi mtu wangu, natumai ujambo na Mungu amekusaidia kabisa, umeshinda vizuri au kuamka vizuri wherever you are. Kwenye mic hapa ni ndugu yako Uwezo Power, mtoto wa mama kutoka maeneo ya Sweden, ndo tunapopatikana. Yeah. Kwa siku ya leo ndugu yangu tumemtembelea kijana mmoja. Kijana huyo bwana ametoka mji mkuu wa Stockholm, ameingia maeneo ya Linköping. Kwa hivyo tutaenda kumuona kijana huyo na ataenda kutuambia kwa nini alitokea maeneo ya mji mkuu wa Sweden ikahamia mji mdogo wa Sweden. Yaani ni kitu ambacho kinashangaza zaidi sana. Pia tutaenda kumuuliza maswali kuhusiana na kipaji chake cha movie, kwa sababu kijana huyo bwana anaigiza igiza kidogo kidogo maswala ya movie. So tutaenda kujua zaidi sana kwa majina yake na kwa nini ametoka huko na ameandahaje mwaka huu kuhusiana na masuala ya movie. Asante sana, endelea kuangalia Power TV ambayo inakuletea update kalikali kutoka maeneo ya Sweden. Kwenye mic ni Uwezo Power na nyuma kamera hapo tuko na ndugu yangu Ngabo. Kama nilivyokuambia ndugu yangu mtazamaji wa Power TV, nitakuwa na kijana maarufu sana, kijana handsome boy, kijana ambaye ametanashati bana, unamwona kijana handsome ndo kama huyo hapa. Kwa hivyo ataenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na ametokea wapi zaidi sana na kwa nini alihama, tutaenda kujua zaidi sana. Kwa hivyo unifate kabisa kwenye kipindi hichi hapa ambacho tuko na kijana wetu hapa. Mambo vipi buda?
Ah, poa brother.
Ujambo?
Asijambo kabisa.
Labda ungewaambia wadau hapo unaitwa nani na umetokea wapi?
Ya, kwa majina mimi naitwa Hamisi Faraja. Majina yangu rahisi kabisa kwa kutamka. Si magumu sana.
Yeah. Jina maarufu zaidi sana au jina maarufu kwa ambalo watu wanalitambua ni jina gani?
Ya, mimi na majina mengi sana. Mengi tu, lakini kuna majina ambayo sitaki yavume sana.
Ndiyo.
Natumia tu majina ya halisi tu.
Yeah.
Ya, yale ya kuzaliwa niliyopangwa na wazazi, Faraja Hamisi ndo majina ambayo natumia kwa kazi zangu zote.
Mbona watu wanakufahamu zaidi sana kwa Hamisi, Hamisi, Hamisi? Hamisi ni mtu gani zaidi sana?
Ya, Hamisi ni jina ambalo nilipangwa na wazazi wangu. Siku nilipozaliwa nikapangwa Hamisi Faraja.
Ndiyo.
Na Hamisi mimi natokea Stockholm, ndo nyumbani kabisa nilipokuwa naishi.
Yeah. So Stockholm umekaa kwa muda gani?
Pale Stockholm nimekaa kwa muda wa mwaka na miezi kama nafikiri ni miaka 2, maana kumekosa tu ni mawiki nieneze miaka 2.
Na kama ulivyosema eti wewe ni pretre, una mke na watoto ama?
Ya, mimi na mke na familia kubwa kabisa, na mke na watoto.
Watoto wangapi?
Sasa hivi nina watoto 6.
Watoto 6.
Ya.
Oh, big up sana mtu.
Asante bro. Asante sana.
Unawahudumiaje watoto wote hao?
Huduma kwa watoto ni kama kawaida tu.
Je, una kazi?
Kazi? Amna, sina kazi.
Sasa hao watoto wote, watoto 6 na mke unawalishaje wewe kama wewe?
Si unajua Sweden ni nchi nzuri sana ambayo inalewa, sijui kama ni wakimbizi, ninaweza nikasema wageni.
Ndiyo.
Ya, inahudumia wageni, ina misaada ambayo inatoa. Ila kazi ninayofanya mimi ni shule, nasoma. Ya, Sweden ukiwa mwanafunzi hawezi kosa chai kidogo ya kula.
Oh. Kwa hivyo kuna kipato fulani ambacho mnakipata shuleni.
Ya, kwa wanafunzi. Yaani inakuwa kama ndo kazi yako kabisa unafanya kwa muda ambao hujapata kazi.
Ndiyo. Kwa hivyo unaweza ukaniambia ni amount ama pesa ngapi ambazo unaziingiza kwa mwezi?
Kwa mwezi siwezi nikakadiria, maana zinatofautiana, inategemeana na siku ambazo mimi nimeenda shuleni. Ya, kuna mara naweza nikaenda shuleni sana kwa mwezi fulani, pesa inakuwa juu kidogo.
Ndiyo.
Na nikichelewa sana pesa inashuka. Ina maana inategemeana tena na andele gari yangu ambaye ananisimamia kwa kesi yangu. Akiangalia hapa kuna mapungufu fulani sijui hivi na hivi, hata niende shuleni mwezi wote nimemaliza kwenda shuleni atakata.
Kama ulivyoongea eti Stockholm umekaa kwa muda wa miaka 2.5. Ulifikaje maeneo ya Stockholm?
Amna, sijasema miaka 2.5, nimesema miaka 2.
Aha. Aha.
Ya, Ina maana imekosa tu ni wiki kama moja za wiki mbili nieneze miaka 2. Yaani nimekaa pale ni mwaka na miezi 11 na mawiki.
Oh. Mwaka na miezi 11.
Ndiyo.
Oh, asante sana. Na ulitokea wapi zaidi sana?
Mimi nilitokea Tanzania.
Tanzania.
Nimetokea Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi, kijiji cha kambi ya Nyarugusu, kijiji cha F3.
F3. Na pale Nyarugusu ulikuwa unajihusisha zaidi sana na kitu gani?
Nyarugusu kuna mambo mbalimbali ambayo nilikuwa najihusisha nayo pale Nyarugusu. Pale nilijaribu kufanya kazi ya uigizaji. Nyarugusu nilikuwa mchoraji. Nyarugusu pia nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya, tena mwalimu wa kwaya. Nilikuwa kuhani wa kanisa. Ina maana nilikuwa na mambo mengi mengi ya kufanya, alafu tena nilikuwa mjenzi.
Oho. Kwa hivyo inamaanisha una vipaji vingi sana.
Ya inawezekana.
Na kwa movie, kuna movie gani ambayo umetengeneza pale maeneo ya Tanzania?
Pale maeneo ya Tanzania pale nimetengeneza movie fulani ambayo inaitwa Siri ya Mfalme.
Siri ya Mfalme.
Ya.
Na hiyo Siri ya Mfalme imefanya vizuri maeneo ya YouTube ama? Iko YouTube? Tuseme iko YouTube ama?
Si, ya ipo YouTube lakini imepata majanga kidogo baada ya mambo fulani fulani kuingiliana, haikufanya vizuri.
Yeah. Na sasa hivi uko maeneo ya Sweden, umeandaaje kuhusiana na masuala ya filamu?
Ndiyo, hapa Sweden nafikiri kazi itakuwepo tu.
Ndio.
Ya, kuna kazi naandaa soon hapa mwezi wa 6, kuna kazi itafanyika kwa hapa nilipo.
Ndio. Ndio.
Ya.
Oh, hiyo kazi kwa hivyo umeambia wadau waje kuhusiana na hiyo kazi.
Yaani wawe tayari kabisa kusikilizia story nzuri, kusikilizia habari nzuri, kuona
Na kwa nini ulitoka Stockholm kuhamia Linköping?
vizuri sana. Brazi, unajua maisha ya Stockholm ni maisha magumu sana.
Ndio.
Sio maisha magumu sana kwa kipato. Amna, sio kipato kusema kwamba Stockholm hakuna kipato, ni maisha magumu kwa sababu ya kupata hela, amna.
Ndio.
Stockholm pana maisha magumu kivipi? Stockholm kwanza kupata nyumba pale ni issue. Ni sehemu ambapo kuna watu wengi sana, yani imezungukwa na watu wengi sana na nyumba zinakuwa ndogo sana pale.
Ndio.
Ina maana kupata nyumba pale inakuwa ni shida. Unaweza ukafanya hata miaka 2 unatafuta nyumba na usipate nyumba. Kwa ikabidi nitafute nyumba hapa, na nilivyopata nyumba hapa nikaja hapa.
Umesema kupata nyumba unaweza ukakaa kitu cha miaka 2 haupati nyumba.
Yeah.
Sasa wewe unaonaje, ni kwa sababu gani mpaka mtu akae miaka 2 asipate nyumba maeneo ya Stockholm?
Sawa, pale Stockholm kama nilivyotanguliza kusema pale kupata nyumba ni vigumu sana.
Ndio.
Inaomba kwanza
Ndio.
ujiorozeshe kwa watu wanaotafuta manyumba.
Ndio.
Na kuna uwezekano utakuta mbele kuna watu zaidi ya 1000 ambao wametangulia kujiorozesha kutafuta nyumba.
Ndio.
Sasa wewe ukija kuwa wa 1001 kupata kwako nyumba pale ni vigumu sana. Naomba kwanza yule wa kwanza apate, akishapata wa kwanza, wa pili, mpaka ifikie kwako itapiga hata miaka 5 usipate nyumba Stockholm.
Yes, Bwana Hamisi, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na changamoto ambazo ulikumbana nazo kwenye hiyo movie yako ambayo uliicheza pale maeneo ya Tanzania?
Sawa. Movie tulicheza, tulikuwa watu wengi, lakini kuna mtu ambaye tulikuwa tunamlenga sana kwenye movie amalizie movie.
Ndio.
Lakini huyo jamaa alikuwa ni mwanafunzi pia. Alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa kwenye kipindi cha mitihani, hivyo hakupata nafasi ya kuja kumalizia movie. Baada ya hapo kuchelewa kwake ikasababisha wengine waanze kuolewa, wengine kusafiri kwenda Amerika, movie ikaishia njiani. Ina maana tuliposti tu namba 1 na namba 2.
Kwa hivyo hakukuwa na uwezekano wa kuendeleza tena movie.
Uwezekano wa kuwepo, maana walengwa wote tayari walikuwa wameshatoweka, hawapo tena. Tukaishia njiani kabisa.
Na unaweza ukawaambiaje wadau ambao wanaamua kuingia kwenye kwenye industry ya filamu na hawataki kumalizia filamu zao? Kwa sababu kuna washabiki wengi ambao walitaka Ona hii movie inaendaje na itaenda kuishaje?
Ya, kweli hapo mi kwa upande wangu naweza nikaseme kwamba unapoamua kufanya kitu inatakiwa uwe serious na kitu ambacho unataka kukifanya.
Really?
Ina maana nilichokigundua mimi, niliona kwamba nilifanya kazi na watu ambao hawakuwa serious na kazi yao. Yaani walikuwa wanataka uigizaji, lakini pia wana mambo mengine ambayo yanawabana. Ina maana walishindwa kugawa muda, agawe muda wa kwenda kwenye igizo, agawe muda wa kwenda shuleni, wa kufanya vingine. Ina maana iliwabana sana mpaka wakashindwa kufanya kazi.
Na ulikuwa unapataje mihela ama tunaweza tukasema pesa ama hela ya kuwalipa hao watu?
Ya, pesa kuwalipa watu sio kwamba niliwalipa, maana tulikuwa bado tunatafuta management ambayo itatu manage sisi tufanye naye kazi. Lakini tulitoa michango, kuna michango mbalimbali ambayo tulikuwa tukitoa pale kwa kupata kidogo, tunaweza tukaingia location, kuazima vifaa fulani, kula.
Ndio.
Ya. Yaani ilikuwa ni gharama yetu sisi peke yetu, sisi wenyewe kabisa. Ina maana ilikuwa ni kundi ambayo nilikuwa nimeiunda mimi.
Oh, kwa hivyo ulikuwa na kundi fulani ambayo ulikuwa umeimanage kama wewe mwenyewe.
Ya,
Na support ya management ndio ilifanya wewe mpaka ukashuka viwango pale maeneo ya Tanzania.
ndiyo.
Na kwa sasa zaidi sana ni kitu gani zaidi sana ambacho uko nacho kwenye mind yako ya kusema labda unaweza ukairudilia ile movie?
Ni vigumu.
Kwa nini?
Ni vigumu kurudilia ile movie, labda nicheze na watu wengine tofauti na wale.
Aha.
Nirudilie ile movie nikaicheze na watu wengine tofauti na wale ambao ni
So ndugu Amisi, kuhusiana na hao vijana walicheza movie na wewe ulikuwa haupo wewe kama vile msimamizi.
ya.
Ulichukua action gani zaidi sana?
Sawa, mimi hakuna uamuzi wote ambao nilichukua, ila nilibaki tu naumia moyoni, maana sina uwezo wa kufanya, maana wao wako mbali, wapo Afrika na mimi nipo Sweden, na maana uwezekano wa kuonana nao aidha kuongea nao haupo.
Ndio. Oh.
Yeah.
Na kwa sasa umesema kuna kitu kingine kipi ambacho umekiandaa?
Ya, kuna kitu ambacho nakiandaa ni kizuri, naamini watu watakipenda tu zaidi ya ile movie nilifanya kule.
Hata kipenda. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hapo umesha create kundi nyingine ambayo utaanza nalo kazi.
Hapa nimecreate kundi, lakini mwanzoni kabisa nitaanzia kwanza na familia yangu, maana nina familia kubwa ya ambayo inaenea kabisa kundi nzima kabisa ya movie ya.
Ndio. Ya movie. Na kwa nini usiwape watu wengine chance? For example, mimi hapa napenda sana kucheza movie. Mimi napenda sana movie duda. Eh?
Poa,
Nikisema action, niko tayari nini eh?
ni fresh bro, ni fresh, ni fresh, ila napendaga kufanya kazi na watu wenye kuwa na nia ya kazi.
Eh. Ndio.
Ya, ikiwa una nia ya kazi, maana mimi ni mtu ambaye nimeshaboeka sana. Nimeshafungua makundi mengi sana, lakini haiendeleaji kwa sababu huwa nafungua makundi na watu ambao hawana nia ya kazi.
So I wanna focus.
Ya, hawana focus, hawana malengo. Ya, kwa hiyo ikiwa una malengo, karibu tufanye kazi.
Okay, thank you so much bana. Tuko pamoja na hatimaye tutafanya kazi hapa maeneo ya Sweden na wadau ambao wako maeneo tofauti tofauti wataenda kuona kama Sweden nako kuna vipaji, wasanii wa nyimbo za Injili, kuna wasanii wa Bongo Movie, kuna wasanii tofauti tofauti, eh?
Asante sana.
Si ndio kama kitu hicho bana.
Ya, wasubiri tu, vitu vipo.
So kwa hivyo na wale watu ambao wanataka kujiunga kwenye kundi lako unaweza ukawaambiaje?
Sijakataza mtu kujiunga, ya, ila nahitaji tu mtu mwenye kuwa na malengo tu ya kazi. Sina shurti yoyote ile.
So kwa mawasiliano,
Kwa mawasiliano zaidi atanitafuta tu kwenye namba ya simu, kwa Kiswidi aiza Kiswahili 07 36 572 366 pale.
oh, hiyo namba bwana, hata mimi sijaikariri hicho Kiswahili kigumu kweli.
Niongee kwa Kiswahili.
Sijui ma 60, 70, 80 huko.
Aha, sawa. 07
Aha.
3 6 5 7 2 3 6 6.
Oho.
So tunakupa information kwa lugha tofauti tofauti kutoka maeneo ya Sweden hapa, hata kwa Svenska tunadu mambo kama hayo, na pia kama uko nje ya Sweden, uko maeneo ya Norway, Denmark, Finland, German, France, wherever in Europe. Kwa hivyo tumekuomba ndugu yangu, tuite sisi watu wa Power TV, tutakuja kwa ajili ya kuinterview ama kama una kazi yoyote ile tutaenda kuifanya. Pia Power TV inayo furaha kubwa sana kwa sababu Mungu ametusaidia tumefikisha subscribe 1000 na uchafu. Tunayo furaha kubwa sana ndugu yangu Hamisi, yaani hapo tunaweza tukasema Mungu ni mkubwa, tujipongeze.
Vizuri sana.
Kwa hivyo
Mimi ndo wa kwanza kupongeza hapo.
tunakuomba ndugu yangu uzidi sana kuangalia TV ya kwetu kwa ajili ya kutusapoti 1 2 3, na kama unahitaji ya kitu chochote kile ambacho unahitaji Power TV ikufanyie, kwa hivyo tunakuomba wasiliane na sisi tu kwenye email address ama kwenye namba za simu ambazo zinapita pita hapo chini, na tutaenda kujadiliana mawili matatu.
Au si?
Hata kama una mziki pia movie kama hawa jamaa vyenyewe wanasema, hizo zote ni kazi ambazo tunazifanya hapa maeneo ya Sweden, na tunapatikana maeneo ya Linköping ndo tunapatikana. Mbele tulikuwa Göteborg huko, lakini kwa sasa makao makuu mengine yamewekwa hapa maeneo ya Linköping, ndo tumekuja kuweka tawi letu lingine. Kwa hivyo tawi moja liko maeneo ya Göteborg na tawi lingine liko maeneo ya Linköping. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wadau ambao wako within the Sweden and outside the Sweden?
Cha kuambia ni kwamba tu wenye kwa nje kwanza, ya cha kuambia wajue kwamba Sweden ni nchi nzuri tu, inapokea watu vizuri na inalea watu vizuri, inakaribisha watu vizuri, haina vurugo, fujo, sijui wizi haupo, uongo Sweden haupo.
Ndio. Haupo.
Ukiwa mwongo Sweden hauishi, ukiwa mwizi Sweden hauishi, ukiwa jambazi, ukiwa mvuta bangi Sweden hauishi kabisa.
Ndio.
Si kama nchi zingine tunavyosikiaga huko, oh kumepigwa mtu masasi. Sweden hiyo haipo.
Hivyo. Kwa hivyo mnajivunia
Ni nchi ya amani kabisa, yani tunajivunia hicho.
peace and love in Sweden.
Yeah, peace and love.
So unaweza ukawaambiaje wadau kuhusiana na Power TV wajue, unaweza ukawaambiaje?
Okay, kuhusiana na Power TV kwanza napongeza Power TV maana inawakilisha Sweden, pia ni ndugu zetu ambao wanatangaza kwa lugha yetu ya asili ambayo tunaifahamu sisi wote. Nafikiri na Watanzania pia wanaifahamu lugha ambayo tunaongea kwa Power TV. Kwa hiyo nitawaomba muzidi kuangalia Power TV, kulike na kucomment na kusubscribe ili mwe mnapata habari nyingi na taarifa nyingi za hapa Sweden.
Yes, mtazamaji wa Power TV, nilikwambia tulikuwa tumekuja kumuona ndugu yetu ambaye anaitwa Amisi, ambaye alitoka maeneo ya Stockholm kuja maeneo ya Linköping. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa kuwa active pamoja na sisi. Kwa hivyo tuzidi tu kufuatilia Power TV kwa kupata update kalikali kutoka maeneo ya Sweden and outside the Sweden. Kwa hivyo nakwambia ukae mkao wa kula, after 2 days tutakwambia nini kinachoendeka pale maeneo ya Marekani, kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Harmonize, msanii mkubwa sana kutoka maeneo ya Tanzania. Kwa sasa ametimba pale maeneo ya Marekani, yuko pale Arizona, na nitaenda kukupa update mbili tatu, watu walivyojaa kwenye ukumbi. Baada ya tu 2 days tu utapata information kali. Kwenye mic ni Uwezo Power, mtoto wa mama kutoka maeneo ya Sweden. Tunakupa information kwa Kiswahili na lugha ya asili ambayo ni Kibembe. Thank you so much and God bless you so much. We love you and you love us. Ciao.
Edo.
Hello.